Karibu kila kitu ni cha lazima. Karibu kila kipengele cha matumizi ni kipengele usichoweza kukiahirisha. Hicho kipengele hicho ndicho kinachofanya kazi iwe ngumu sana, kwa sababu karibu kila expenditure item, kila kipengele cha matumizi unachokigusa ni kipengele usichoweza kukiahirisha. Kwa mfano, tumetoa kwenye taarifa yetu kwamba makusanyo yetu ya ndani yalikuwa trilioni 19.99. Ukienda kwenye mchanganuo wa haraka, deni la taifa kwa mwaka linachukua karibu trilioni 6.9, ni kama trilioni 7 hivi. Mishahara ukiweka na tunakoelekea itachukua zaidi ya trilioni 6 na sehemu ukiweka na mahitaji mengine ambayo ni ya lazima. Ukienda kwenye miradi mikubwa, reli peke yake tuna zaidi ya trilioni 1.45 kwa miradi ambayo kwa lote ambazo zilikuwa zinaendelea. Ukienda kwenye barabara tuna zaidi ya bilioni 579 ambazo hizi zinapitia kwenye TANROADS. Ukienda kwenye TARURA, barabara za vijijini ambazo fedha hizo ziko kwenye mifuko ugusigusi tu, ni zaidi ya bilioni 414 kwa mwaka. Ukienda kwenye elimu ya juu peke yake ni zaidi ya bilioni 423.5. Ukienda kwenye REA ni zaidi ya bilioni 367. Ukienda kwenye maji ni zaidi ya bilioni 346. Ukienda kwenye elimu bila malipo ni zaidi ya bilioni 202. Hapa unaongelea kwenye mahitaji yale usiyoweza kuyaahirisha ni trilioni 16.5 kati ya trilioni 19. Hayo ni yale mahitaji usiyoweza kuyaahirisha, yale ambayo fedha zake zimehifadhiwa mahususi kwa matumizi yale. Kwa ujumla wake, afya peke yake inachukua zaidi ya trilioni 2.5, elimu inachukua zaidi ya trilioni 5.6, maji yanachukua zaidi ya bilioni 800.5 na social protection inachukua zaidi ya trilioni 1.8. Unaweza ukaona ni space kiasi gani inayosalia kwenye matumizi ya shughuli zingine, ni kiasi gani kinachosalia kwenye shughuli zingine. Haya ni matumizi mengine ambayo hauwezi ukarudi nyuma. Pawe na uviko, pawe na vita Ukraine, pawe na ukame, haya ni matumizi ambayo huwezi ukayaahirisha. Kazi hii yote ndiyo inayomfanya Mheshimiwa Rais asilale. Ndio maana utaona leo yuko huku, leo yuko huku, leo yuko huku. Na wengine wanadhani haya mambo yanaweza yakaenda hata pasipokuwa na mwanga, hata pasipokuwa na jua limewaka. Mimi nawaulizeni swali dogo tu. Ni waziri gani wa fedha wa nchi za Kiafrika anaweza akafanya appointment ndani ya wiki moja akaonana na rais wa Benki ya Dunia? Ni waziri gani wa nchi za Kiafrika anaweza akafanya appointment ndani ya siku 3 akaonana na rais wa IMF? Haya ni mambo ambayo yanafanyika kwa uzito wake. Mheshimiwa Rais anaona yaongezee nguvu, na ndio maana unaona alipoenda kwenye nchi za Ulaya alionana na taasisi zote zile za muhimu kwa shughuli za maendeleo. Alipoenda Marekani alionana na taasisi zote hizi za muhimu. Kwa wiki moja ameonana na rais wa Benki ya Dunia, rais wa IMF na ameonana na makamu wa rais wa nchi kubwa kama ya Marekani. Na mimi namshukuru sana, alinifanya niwe Mnyiramba wa kwanza kuingia ikulu ya Marekani. Mheshimiwa Spika, haya ni sehemu tu ya kazi kubwa ambazo zinalazimika rais aingie mstari wa mbele ili kazi hizi ziweze kwenda. Hivyo hivyo na alivyokuwa falme za Kiarabu kule, alionana na viongozi wakuu wote wale, na maeneo mengine yapo ambayo yanakuja ambako yatatusaidia katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo nimshukuru sana na nimpongeze na niwaombe Watanzania waielewe kazi hiyo ambayo anaifanya. Mheshimiwa Spika, alisemea Mheshimiwa Mbunda pamoja na wabunge wengine waliochangia kuhusu jambo la ukaguzi wa ndani. Tumepokea hoja hiyo, tutaitolea ufafanuzi tutakapokuja kwenye bajeti kuu. Kuhusu ofisi za mamlaka ya mapato, Tumepokea hilo, nilishapokea na baadhi ya wabunge wengine ambao wameongelea katika bunge hili, wakiwa wanaongea wengine kupitia maswali pamoja na hawa ambao wameongelea. Tumelipokea na hilo, tutabainisha mipaka hiyo na mipaka mingine tutatembelea na tutachukua uamuzi baada ya tathmini ili tuweze kuwarahisishia wananchi utaratibu wa kupata huduma hiyo. Tumepokea swala la chuma chakavu na naibu waziri ameliongelea vizuri. Nimepokea hoja pia aliyoisemea ndugu yangu Tarimba, mwananchi bingwa mtarajiwa, ambao amelielezea sana katika eneo hili la kutumia mifumo. Kutumia mifumo ni njia ambayo itatupa ufanisi na Mheshimiwa Rais amelisisitiza sana hili na sisi ndani ya wizara tumeendelea kulifanyia kazi. Ameongelea mwenyekiti wangu wa kamati Mheshimiwa Silo, mazingira ya kufanyia biashara. Hii ni kazi kubwa tunaendelea nayo, namna ya kutekeleza blueprint yetu ambayo imebainisha maeneo mengi sana ambayo yatatupa mazingira mazuri ya kufanyia biashara, zikiwepo biashara kubwa pamoja na biashara ndogo ndogo, pamoja na mambo mengine ambayo ameongelea nayo husiana na mikataba ya double taxation. Mafunzo tumepokea na hilo ni jambo ambalo tunatoa kipaumbele. Mama yangu Lea pamoja na wabunge wengine wameongelea fedha za miradi na kwa kweli kazi kubwa sana imefanyika kwenye miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, hivi tunavyoongea karibu mikoa yote ya nchi yetu imepata zaidi ya 100% ya fedha za maendeleo walizokuwa wanatarajia kuzipata katika mwaka huu wa fedha. Ndio maana mnaona miradi ya maendeleo inaenda kwa kasi ambayo inastahili. Nimemsikia ndugu yangu Mtemvu, nimemsikia rafiki yangu Maganga, ofisi ya TRA tutatembelea, tutaenda kuifungua. Na Maganga, wewe ni kichwa, ulitoa wazo la kununua mitambo ya kutengenezea barabara. Wazo lako tulilitekeleza katika Wizara ya Maji na tutaangalia na katika maeneo mengine. Na kuhusu masuala ya riba tunaendelea kulifanyia kazi. Tunachotumia kwenye riba ni utaratibu kwamba soko letu tunatumia nguvu ya soko katika kuamua masuala haya ya kiuchumi. Majirani zetu waliwahi kujaribu kutumia nguvu ya dola kuweka ukomo kwamba asubuhi tu tunaamka tunasema leo riba itakuwa 5%, ilileta madhara kiuchumi kwa sababu hivi viashiria vya kiuchumi mpana huwa vinategemeana. Unaweza ukakiathiri kimoja ikaleta tatizo kwenye viashiria vingine. Kwa hiyo tutaendelea kutumia nguvu ya soko lakini pia na ya kisera kuweza kuhakikisha kwamba tunafika katika hatua hiyo. Hili linakwenda likitekelezeka na tunaamini itaenda kufanyika na kukamilika vizuri. Mheshimiwa Jerry, nimesikia masuala ya bodi tutayajibu katika hotuba kubwa. Kuhusu nani atatumika kwenye sensa, Mheshimiwa Spika, sasa hivi vijana hata ukiondoa walimu, tuna vijana ambao ni wasomi ambao na wenyewe ni walimu kimsingi, wengine ni walimu, wengine ni walimu akiba. Kwa hiyo tuliona kwa sababu zoezi hili linahitaji watu wengi sana, walimu watatumika kufundisha, watatumika kusimamia, lakini na hawa vijana ambao wengi wao wameshasoma, ni wasomi wazuri, na wenyewe watafanya hiyo kazi huku wakishirikiana na walimu ili tuweze kuleta ufanisi. Kubwa tulilolifanya, tumefanya hawa vijana watoke katika maeneo yale yale ambayo watawasimamia ili kupunguza gharama, kwa sababu kwa sasa hivi hakuna kata isiyo na wasomi. Kwa hiyo tuliona watumike kule kule waliko ili waweze kufanya kazi hiyo kwa ufanisi. Mheshimiwa Cecilia pamoja na mama mkwe wangu pale Mama Kaboyoka, nimepokea jambo hilo, tutalisemea kwenye hotuba kubwa, lakini hili la maduka ni jambo ambalo tunaendelea kulifanyia kazi. Hatujamaliza idadi yote, lakini tunaendelea kulifanyia kazi. Na Mheshimiwa Cecilia, mtani wangu, ukihitaji takwimu pia nitakupatia, lakini hatujafika mwisho kwa sababu tunafanya kwa umakini, lakini nikuhakikishie ni zoezi ambalo linaendelea kufanyiwa kazi, na wewe ukitafiti zaidi utapata taarifa kama hizi ninazokuambia, na baadhi ya watu wameshapata utekelezaji wa jambo hili. Lakini kuhusu wale walioomba leseni mpya pamoja na yale masharti, hilo ni jambo kubwa la kisera, nitaomba uridhie ili tulitolee tamko baada ya kuwa tumeshakamilisha Hotuba yetu kubwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.